Mungu awabariki wote kwa kufika katika ibada ya leo. Mbarikiwe kabisa. Na nianze moja kwa moja kuwaita watu wote wenye ushuhuda, njoo mbele hapa. Kimbia. Wale wote ulisema una ushuhuda, njoo mbele. Hata wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Joyce Daudi,
Ndio.
nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina.
Na shuhuda mbili.
Ndio.
Ushuhuda wa kwanza, nilikuwa na mtesi wangu kwa ndani ya miaka 3 tulikuwa tuongee, lakini Jumapili iliyopita ya tatu ambayo tuko nayo, baba mtumishi aliniombea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilipofika nyumbani siku ya Jumatatu, yule mtesi alikuja na kukiri kosa lake na kusema, "Naomba unisamehe, nimekosa."
Ndio.
Ushuhuda wangu wa pili,
Ushuhuda wa kwanza alikuwa na mtesi, si ndio?
ndio.
Lakini alivyoombewa yule mtesi wake akaenda kuomba msamaha kwake. Na wewe wa kwako akakuombe msamaha. Wasiokuwa na uhakika wapige makofi, piga makofi. Na wewe ukaombe msamaha kwa jina la Yesu. Ehe, shuhuda wa pili.
Shuhuda wa pili, baba, hiyo hiyo Jumapili ulituombea wote hapa, ukasema anayedai aende akalipwe deni lake kwa haraka, tena kwa haraka sana.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo ile Jumapili nimetoka kanisani tulifika kama saa 9 kasoro, nafika nyumbani saa 10.
Ndio.
Yule mdeni wangu alikuja na kunitafuta na kuniletea ile tena kunizidishia na kunizidishia.
Ndio. Akakuletea hela na kukuzidishia. Si upige makofi.
Nikamwambia, "Hiyo ulionizidishia sio ya kwangu, chukua," nachukua iliyokuwa ya kwangu.
Ehe.
Shuhuda yangu ndio nayo mingi, ila kwa leo ngoja niishie hapo.
Ngoja ishie hapo. Shuhudia mwingine. Makofi kwa chukue maji leo. Shangilia shida bado sana. Ehe. Huyu ni mrefu kweli kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ehe.
Napenda kumshukuru Mungu siku ya leo.
Sauti haisikiki. Weka sauti, weka vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Napenda kumshukuru Mungu siku ya leo, ameifanya kuwa ya neema machoni petu.
Ndio.
Nilikuja hapa kuonana na mtumishi akanifanyia huduma.
Ndio. Hujataja jina lako.
Kwa majina anaitwa Stella Edward.
Ndio.
Nilionana na mtumishi akanifanyia huduma, na baada ya hapo niliona muujiza.
Ndio. Ndio, muujiza gani uliona?
Na nilikuja siku ya Jumatatu, hiyo hiyo siku ya Jumatatu nikapokea.
Ndio. Ukapo.
Baba watoto wangu alikuwa ananisumbua, na siku hiyo hiyo nilivyotoka hapa saa 6 saa 7 ameingia nyumbani.
Ehe. Ehe. Na wewe saa 6 saa 7 ingie kwako. Haleluya.
Cheleweshe, maana we huendi, lakini sio nyinyi.
Shangilia jina la Yesu. Yaani baba watoto wamerudi. Wangapi baba watoto hawajarudi? Unaona mikono inapungua. Hawanyoshi mikono. Dada pale hanyoshi mkono. Baba watoto amerudi. Si upige makofi kwake. Haya, endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Joyce Damson Chifu, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina.
Ushuhuda wangu wa kwanza, nilinunua maji hapa kwa baba yangu.
Ehe. Ndio.
Yale maji nikanunua ya kwangu pamoja na ya baba yangu, kwa sababu ndio niko naye pale nyumbani.
Ndio.
Nikamfikishia pale, nikampa, nikamwambia baba, haya maji ya matumizi yake ndio kama hivyo.
Ndio.
Na baba anasema kitendo cha kuyaingiza tu mle ndani, mapanya wote waliokuwa wanazunguka zunguka wakaishia pale, hakuonekana panya mpaka hivi leo.
Kila panya wa kichawi akaondoka kwako. Ehe.
Nikafanyia kazi na mimi asubuhi nikawa nakunywa, nilikuwa nasumbuliwa na hili tumbo zaidi ya miaka mingi sana. Yaani linauma hapa, linauma hapa, linauma, yaani halina sehemu moja maalum. Nikawa natumia kuyanywa yale maji. Kila nilipokuwa nikinywa asubuhi linahama sehemu nyingine, lakini baada ya kumaliza siku ya tatu yale maumivu yote yakaisha, sijasikia tumbo mpaka hivi ninavyoongea.
Makofi kwa Yesu.
Nilikuwa natumia na kumwaga mle ndani. Palikuwa na mtu mmoja anakuja ananisimamia maeneo nilipokuwa nimeweka kichwa hivi.
Ehe.
Anakuwa ananiangalia. Sasa namuuliza, hivi wewe unataka nini kwangu? Mbona kila siku unakuja kunisimamia? Umekuwa ni mlinzi wangu wewe, umetumwa uje unilinde?
Ehe.
Ni kitu gani unataka? Yule mtu haongei wala nini. Lakini nilivyomwagia yale maji, yule mtu sijamuona mpaka hivi leo.
Kila mchawi anayekuja kwako.
Na mwingine tena, ni mingi.
Ndio. Ehe.
Baba, Mungu akubariki sana.
Amina.
Mwingine tena ni kwa habari ya baba alikuja kutuombea hapa kwa habari ya kuinuliwa, kwa habari ya nini, kuomba cheo kwa kiongozi serikalini.
Ehe.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Siku nipo kwenye ibada hapa, natoka hapa narudi nyumbani.
Ehe.
Sasa nilikuwa sio kwenye ibada, nilikuja kuzungumza na baba.
Ehe.
Narudi nyumbani hivi, Nakutana na rafiki yangu anaitwa Rahabu. Ananiambia Joyce, nikasema hebu cheka kidogo. Nikasema nicheke juu ya nini? Akasema unajua tumechaguliwa, tena tumechaguliwa na viongozi kwamba sisi tumekuwa ni viongozi. Nikasema unasemaje? Tumekuwa viongozi kuanzia sasa hivi, wewe utakuwa Mungu Baba wa mbinguni. Nimesahau, lakini nimechaguliwa kuwa kiongozi tena na viongozi, sio na wananchi. Viongozi wa juu ndio waliotuchagua sisi kuwa viongozi.
Na wewe ukachaguliwe kuwa kiongozi kwa jina la Yesu. Wakati tunataka uongozi, na wewe ukachaguliwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Devota Maro. Jina maarufu nilopewa na mtumishi naitwa Pacha Mweusi. Hilo ndio jina langu.
Amina.
Mimi nimekuja hapa mnamo tarehe mwezi wa 3. Tulikuwa tunaabudu maeneo fulani, baadaye tukakosa amani sehemu tuliokuwa tunaabudu. Dada akaniambia wewe twende kwa mtumishi Peter.
Ndio.
Mimi nikawa na goma. Nikamwambia haya twende. Nikaamka asubuhi na yeye mwenyewe ajui, nikamwambia leo tunaenda kwa mtumishi Peter. Tukaja hapa tukaabudu. Siku ya Pasaka tukaja tena tukaabudu. Tukakaa kama wiki mbili hatukuja tena kuabudu. Tulipoenda maeneo ya pale, mimi baada zile siku zifurahia, nikamwambia oya hapa tunaamsha popo. Twende kwa mtumishi Peter. Hii hali mimi sielewi.
Ndio. Akaamsha popo.
Yaani maana yake kuamsha popo ni kuamua.
Tumekuelewa. Endelea.
Kaambia twende kwa mtumishi Peter, tukampitia mama pale na mama akafurahi. Kaambia twende, tukaja hapa mwezi wa 3. Baada ya kuja hapa mimi nilikuwa na matatizo yangu mengi tu yamenisumbua karibu miaka 7. Nilikuwa sijui kitu gani ambacho kinanisumbua, lakini nilipofika mahali hapa mtumishi akaniambia mambo mengi sana ambayo nilikuwa mimi siyajui.
Ndio.
Ninachomshukuru Mungu ni kwamba mtumishi huyu ni mtumishi sahihi. Kama wewe huamini shauri yako, mimi mtumishi huyu ni mtumishi sahihi, kwa sababu ameniambia mambo ambayo nilikuwa siyajui na yalikuwa yananitesa mimi, na sijawahi kuambiwa na mtu yoyote.
Na hujawahi kuambiwa na mtu yeyote.
Kupitia hapa nimeona mambo mengi hata ya familia yangu, hata ya familia pande zote mbili nimeyaona kupitia mtumishi huyu. Kwa hiyo nakutia moyo kwamba mtumishi huyu yuko vizuri. Akikwambia kitu fanya, fata. Usipofata utajua mwenyewe. Si wenyewe tumeona. Jambo lingine ambalo lilikuwa linanisumbua sana, mume wangu baada ya kuachana naye alinizimia simu kabisa, akawa hakuna mawasiliano.
Ndio.
Kaja hapa mtumishi akawa ananifanyia maombi. Kanifanyia maombi mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Yule baba alikuwa ni mgumu sana, lakini sasa hivi anatoa hela za matumizi za wanaye, anapiga simu na akanithibitishia kwamba ipo siku nitakuja kuonana na huyo mtumishi.
Makofi kwa Yesu. Kwa wewe ambaye haupewi za matumizi, utapewa za matumizi. Haleluya.
Amen. Alivyoniambia yale mambo niliyomwambia, akaniambia hivi, mke wangu, hayo unayoyatamka wewe kweli nakuamini umeokoka.
Ndio.
Hata nilikuwa naona vigumu kukupeleka huko nyumbani kwa sababu ungeenda kuumia sana. Hivi ninavyokuambia hayupo kwao, yupo Kilwa.
Amekimbia nini?
Kilichomkimbiza huko ni maombi. Nikamwambia huyu atakuja mwenyewe, atakuja kuomba msamaha.
Makofi kwa Yesu.
Kama mimi ni mke wake nilifunga naye madhabahuni, kama alivyokuja atakuja mwenyewe. Mimi sina shida ya kumfuatilia mtu, atakuja mwenyewe kwa miguu yake. Kwa hiyo akaniambia kwamba nitakuja nionane na huyo mtumishi aniombee kwa sababu nateseka.
Makofi kwa Yesu. Unawaambiaje watu wanaopitia hali kama yako?
Mimi nawashauri kwamba cha kwanza mumwamini Mungu, lakini pia cha msingi muaminini pia na mtumishi wa Mungu. Kwa sababu mtumishi akiona jambo na akikwambia, unajua mimi nilikuwa mgumu sana wa kuamini kama Tomaso. Mimi nikiambiwa jambo huwa nalichukua nalitendea kwanza kazi, silifanyii hapo hapo. Kwa hiyo nilipoambiwa yale na mimi nikamuomba Mungu yakawa yana ukweli. Nilipomwambia Bwana hili jambo kuko 1 2 3, hakupinga, akaniambia hilo unaloniambia liko sahihi. Kwa hiyo nathibitisha kwamba mtumishi huyu ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Wewe mwenye matatizo akikwambia kitu na akikupa maelekezo, fata kama alivyokuambia. Ukipishana basi itakuwa imekula kwako.
Sisi wenzako tunafanyiwa. Lakini pia jambo la pili, tangu mwezi wa 3 alituombea hapa, akatuambia mnahitaji kazi gani, nikataja. Tangu nilivyoombewa nilipata simu nyingi sana za kazi. Nikaendelea kupata kazi, lakini namshukuru Mungu nimepata kazi hapo, naendelea kufanya. Kwa hiyo Mungu hakuna analoshindwa. Yote anaweza.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Barikiwe sana.
Unawaambia aje wale ambao hawana kazi?
Mimi nawaambia kwanza, jambo la kwanza, kufanya kazi ni muhimu. Bila kufanya kazi huwezi ukapata chochote, lakini pia hauwezi kumtumikia Mungu kwa uhuru. Na kushauri fanya kazi, njoo hapa uombewe upate kazi ili tumtumikie Mungu kwa pamoja. Barikiwe sana.
Shangilia tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Majina ninaitwa Angel George Mwaliego. Mimi ni mtoto mtoka Mbeya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema kwenye maisha yangu.
Amina.
Mimi katika kabla sijakuja Mgombezi nilikuwa ninaishi Odikoroma. Nikawa nafanya kazi za kwenye makampuni ya mkonge. Nikamwomba Mungu nikasema, Mungu nibadilishie kazi. Maana kwanza kabla ya kuanza kufanya kazi kwenye makampuni ya mkonge nilikuwa ni fundi cherehani. Nilikuwa nashona nguo zote za kiume, suti na za kike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo adui akaniingilia kati, nikashindwa kuendelea na yale masomo ya ufundi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikafanya zile kazi za kampuni ya mkonge, nikateseka kwa miaka mingi. Nikamshukuru Mungu, baada ya kutoka kule kuja Mgombezi, nikawa naendelea kukata mkonge. Nikakata mkonge ndani ya miezi kama mitatu minne hivi. Mwisho wa siku nikawa naabudu pale kwa Pascali, baadaye nikaondoka pale nikaja kwa mtumishi Peter. Baada ya maombi ya mchungaji Peter, kweli nimemwona Mungu akifanya makuu ndani ya maisha yangu.
Amina.
Endelea tu, Mungu akutie nguvu. Hicho anachosema ni kitu ambacho kinatoka ndani. Ukimwona mtu anafikia hali hiyo, ina maana analolisema limetoka ndani. Ndio? Endelea, malizia tu. Bwana ameendelea kukutendea nini?
Bwana ametendea makuu sana.
Ndio.
Nimeabudu pale kwa muda mrefu, nikapata bahati ya kupata mchumba ambaye ni mchungaji.
Ndio.
Na kwa sasa tuko naye chuo.
Ndio, ameenda chuo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Amen.
Basi nimeabudu pale nikiwa nahangaika sana kwenye kazi ngumu za kukata mkonge. Lakini namshukuru Mungu, nimekuja madhabahu hii, nimempenda Mungu sana kwa mtumishi Peter, kwani ameniombea kwa muda mrefu sana.
Amina.
Amenihangaikia katika mahitaji yangu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Siwezi kumwacha Yesu.
Amina.
Makofi kwake.
Amina.
Ilifikia wakati nikampata mama mchungaji, nikamwambia mama, naomba unitafutie kazi. Mama akasema hamna shida mwanangu. Akawa anahangaika kunitafutia. Kabla sijapata majibu kwake, juzi niliingia kwenye maombi ya masaa 24. Nikamwambia Mungu, naomba uniinue kwa ajili ya kipato changu cha maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kweli nikafunga, nikaendelea kufunga kama siku 3 mfululizo bila kula bila kunywa. Juzi nimekuja kwenye mkesha nikapata majibu kutoka kwa Mungu.
Amina.
Kwa sasa hivi nimeshaitwa na mama mmoja akaniambia, bwana, nina ofisi yangu, nataka fundi wa kuja kunifanyia kazi zangu, maana mimi mwenyewe niko busy.
Simpige makofi kwa Bwana. Sio mzuri.
Namshukuru Mungu, nilipofika pale akanipokea vizuri, akaniambia unaanza lini? Nikamwambia labda nianze wiki ijayo Jumatatu. Akaniambia hapana, jitahidi uanze at least hata Jumatatu ya kesho kutwa. Hiyo ilikuwa ni juzi Ijumaa, ambayo ni Jumatatu ya kesho sasa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli, nitakuwepo pale nikiwa naendelea kufanya kazi pale, nikiwa naendelea kushona pale, na ninashona nguo za aina mbalimbali.
Amina.
Nataka niendelee pale, ikiwezekana hata akinimalizisha kufanya kazi pale, ninaweza nikapata frame yangu sehemu yoyote ya maeneo ya mjini.
Na wote tutakuja kushona kwako. Makofi kwa Yesu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa maombi ya kanisa, kwa maombi ya mchungaji.
Amen. Amina.
Makofi kwa Yesu.
Na ipo siku tutakuja kukaa na mchungaji, na naona Mungu ni mwema, nitacheza harusi yangu hapa hapa.
Barikiwa, barikiwa, barikiwa.
Amina. Amina.
Kimbia mama wa Kinyaturu. Usiogope. Leo Singida taarifa zako zitafika.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Mimi kwa jina naitwa Eucharia Herman Ngoi,
Anaitwa Eucharia Herman Ngoi. Ndio?
mkazi wa Singida.
Kwa wengi mnanijua Mnyaturu.
Amina.
Mimi Bwana Mungu amenitendea makubwa sana. Nilikuwa naumwa, nilienda hospitali ya Mission nikaambiwa na uvimbe. Baada ya kuambiwa na uvimbe, nikaja kwa mtumishi Peter, nikamwambia nimeambiwa na uvimbe, inabidi nikafanyiwa operation. Baada ya hapo mchungaji akaniambia subiri tufanye maombi. Akaanza kuniombea mtumishi Peter, akanipa mafuta, nikawa nafuata jinsi alivyonielekeza. Baada ya pale nikapona kabisa, kwa maana tumbo langu lilikuwa linanisumbua, hapo kulikuwa kuna vitu vigumu. Baada nifanyiwa operation.
Uliambiwa una uvimbe ufanyiwe operation. Ndio.
Baada ya maombi operation ilipotea, kwa maana uvimbe uliisha. Mpaka sasa hivi mimi ni mzima.
Makofi kwa Yesu.
Na nilienda kupima nikaambiwa uvimbe haupo.
Na hata mwenye ukimwi ataenda kupima ataambiwa haupo. Mwenye kisukari pia ataambiwa haupo. Sema amen.
Kwa hiyo Mungu kanitendea makubwa. Na ushuhuda mwingine, mimi na mume wangu tulikuwa hatuelewani zaidi ya miaka 2.
Zaidi ya miaka 2.
Zaidi ya miaka 2. Baada ya kuja huku mtumishi kuniombea ombea.
Ndio.
Sasa hivi maelewano yamerudi kama kawaida. Na alikuwa na miaka 3 hajaja nyumbani kwangu. Sasa amesema anarudi.
Yeah! Sio makofi. Haleluya. Miaka 3 hajarudi. Na wengine ambao hajarudi anarudi. Shangilia mara sana. Ambia jirani yako anarudi. Mwambie anarudi. Haleluya.
Kwa hiyo jamani, naombeni msife moyo, muombeni Mungu atawajibu.
Tuendelee.
Amina.
Amen.
Amina.
Makofi kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mmoja amekimbia, eh? Amejisikia aibu. Amekimbia. Njoo Mama K utoe ushuhuda. Kimbia, njoo utoe ushuhuda. Hautapotea. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mariamu John, nampenda Yesu, nimeokoka. Mimi namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii Bwana. Madhabahu hii Bwana ina majibu sana. Kwangu mimi namshukuru Mungu kweli. Nilikuwa juzi juzi hapa nilikuwa ninaumwa, nikawa pia siwezi kuja kanisani. Lakini kupitia kunywa maji ya mtumishi kwa madhabahu hii hapo, kupitia hapa nikanywa yale maji, nilipokunywa yale maji ni Mungu akanipa uponyaji. Siku hiyo usiku Bwana nililala kutoka hapa kanisani. Ilikuwa Jumanne kama sikosei usiku. Nikashikwa kitu kama tumbo linaniuma sana. Nikasema hili tumbo lina nini? Mbona sikia vibaya hivi? Nikamwambia mume wangu, naomba nipe yale mafuta, maana sielewi. Akanichukulia yale mafuta. Akanipa yale mafuta, nikaenda kuyanywa yale mafuta. Yaani yale mafuta kuyanywa, nikasikia tumbo linanikata vibaya sana. Baada hapo nikata tumbo, baadaye ikaja kuja kupiga miayo. Nikapiga miayo. Nikapiga miayo, kila nikiomba ni miayo napiga. Kila nikiomba napiga miayo. Kila nikiomba napiga miayo. Nikamwambia Mungu asante. Baada ya hapo, ilipotoka hapo, nikaanza kutapika. Kutapika. Nilipotapika vile vitu vinatoa harufu vibaya sana. Nikasema asante.